Ukiyakosa kuyaishi, wewe si Mkristo halisi. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna mambo mtu akiyakosa kuwa nayo kwenye maisha yake, ule Ukristo halisi ama ule wokovu halisi, haleluya, haupo kwenye maisha yake.
Amen.
Sasa ndio kuna mambo nataka nikakuonesha haya ni mambo gani ili upate kuyajua. Haleluya.
Amen.
Ni mambo gani ambayo ukiyakosa unakosa ule uhalisia wa wewe kuwa Mkristo, ama unakosa ule uhalisia wa wewe kuwa ndani ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Ni mambo machache ambayo nimeyaorodhesha hapa, lakini yako mengi sana. Haleluya.
Amen.
Yako mengi sana, ila kuna mambo ambayo ukiyakosa ambayo imekupasa kuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Ili Yesu aumbike ndani yako, ili Yesu aumbike ndani yako, hayo mambo lazima uwe nayo, na ukiyakosa ule uhalisi wa Yesu ndani yako haupo. Nataka nikakufundisha ya mambo ukapate kuyajua. Si mapya sana, haleluya, si mapya sana, lakini na imani ya kwamba umekwisha kuyasikia. Haleluya. Ya tunakumbushana, tunakumbushana. Kwa kuna mambo ukiyakosa kuyaishi katika maisha yako, uwe si Mkristo halisi. Haleluya. Maanake anaposema halisi kwa tafsiri nyingine ni kitu original. Haleluya. Ni kitu imara, ni kitu bora. Haleluya. Kwa sasa kuna mambo nataka nikakuoneshe, kuna mambo nataka nikakwambie ya kwamba haya mambo unapotaka kuyaishi maisha kumpendeza Mungu lazima uwe nayo, lazima uishi nayo, lazima utembe nayo, lazima ukubali kuyaishi kwenye maisha yako. Tunajua ili mwanajeshi atambulikane kuwa ni mwanajeshi, lazima kuna vitu lazima awe navyo, si ndivyo? Vile vitu akivikosa huyo si mwanajeshi, si ndivyo jamani? Yaani katika nchi yetu hii kuna vitu ambavyo mwanajeshi akiwa navyo vinamtambulisha. Haleluya. Hata pasipo kujitambulisha ya kwamba huyu ni mwanajeshi, huyu ni askari, huyu ni mgambo. Sasa kuna mambo ambayo tukiyakosa kwenye maisha yetu, ule wokovu halisi unakosekana juu ya maisha yetu. Jambo la kwanza, upendo wa kiungu ndani yako. Upendo wa kiungu ndani yako, ama upendo wa Mungu ndani yako. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza, upendo wa Mungu ndani yako. Ili jambo kilikosa, ama ukiukosa upendo wa kiungu ndani yako, ukiukosa upendo wa Mungu ndani yako, ule wokovu halisi haupo juu yako. Haleluya.
Amen.
Ule wokovu halisi hauko juu yako. Maana Yesu kuna mahali anasema katika maandiko matakatifu, anasema na amri mpya nawaachia ndio hii, mpendane ninyi kwa ninyi. Haleluya. Si ndivyo jamani? Wasoma Biblia tuko mahali hapa. Maandiko yanasema katika Yohana kuna mahali anasema kwamba kuwa na amri mpya ndio hii nawaachia, mpendane ninyi kwa ninyi. Ila lakini tutaenda kusoma Mathayo 22. Mathayo 22. Mathayo 22. Wenye Biblia hapo, Mathayo 22. Mathayo 22. 22, kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo ile sura 22 kuanzia mstari wa 36 mpaka 40. Mathayo 22. Mathayo 22. Mathayo 22 kuanzia mstari wa 36. Tumefika wote jamani? Nataka twende taratibu taratibu ili twende kwa pamoja. Nisimwache mtu. Si ndivyo jamani?
Amen.
Nisimwache mtu nyuma. Nataka twende wote kwa pamoja. Mathayo sura ya 22 ule mstari wa 36 mpaka 40. Tumefika wote? Maandiko yanasema hivi: Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu Hapa tunaona ilikuwa ni baina ya wanafunzi wa Yesu. Yesu alipokuwa akihubiri na kufundisha, akatokea mwanafunzi mmoja akamuuliza Yesu ya kwamba Mwalimu, ni amri ipi iliyo kuu? Haleluya.
Amina.
Ni amri ipi iliyo kuu? Huyu mwanafunzi anamuuliza nani? Anamuuliza Yesu ya kwamba natamani nijue amri iliyo kuu kupita amri zingine zote. Yesu anamjibu 37, anasema hivi, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Tasimama hapo. Yesu anamjibu, amri iliyo kuu ni hii hapa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote, si ndio hivyo? Na kwa roho yako yote. Ila pia ile 38 anasema hivi, hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Yesu akamjibu ile mwanafunzi akamwambia ya kwamba amri iliyo kuu ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote. Haleluya.
Amina.
Na pia anamwambia, anasema hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza. Ni nini? Ni upendo, si ndio hivyo? Ni upendo.
Amina.
Kwa mtu unapokosa upendo wa kiungu ndani yako, unapokosa upendo wa kiungu kwenye maisha yako, ule wokovu halisi unakosekana. Haleluya.
Amen.
Ule wokovu halisi unakosekana. Maana kuna ambaye anasema kwamba yeyote atakayevunja amri mojawapo katika hizi amri 10 amevunja zote. Maana aliyesema usiue ndiye aliyesema usiibe, aliyesema usiibe ndiye aliyesema usizini. Kwa hiyo ukivunja moja katika zile 10 umevunja amri zote. Sasa unapokosa upendo wa kiungu ndani yako, ule uhalisia wa wokovu halisi unakosekana kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ule wokovu halisi tunaukosa kwenye maisha ya mtu. Kwa lazima uwe na upendo wa kiungu ndani yako. Haleluya.
Amen.
Uwe na upendo wa kiungu ndani yako. Utapokuwa na upendo wa kiungu ama upendo wa Mungu ndani yako, utakuwa uko tayari kujitoa kwa ajili ya mwingine. Haleluya.
Amen.
Utakuwa tayari kumsaidia mwingine. Utakuwa tayari kumsaidia nini? Mwingine. Kama jinsi Mungu alivyokubali kumtoa mwanae wa pekee kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, sio wenye haki, wenye dhambi. Maana maandiko yanasema kwamba tulikuwa wenye dhambi. Yesu akaja akazibeba dhambi zetu, akatufilia msalabani kwa ajili ya makosa yetu, si makosa yake. Maana yeye akukosea, ila alisulubiwa kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya uovu wa mwanadamu. Hiyo yote ni kwa sababu ya upendo wa Mungu juu ya nini? Ya mwanadamu, juu yako wewe na mimi. Haleluya.
Amina.
Kwa pointi ya kwanza ama jambo la kwanza, lazima upendo wa kiungu uumbike ndani yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza. Na upendo wa kiungu hauwezi ukaumbika ndani yako pasipo kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Huu upendo wa kiungu hauwezi ukawa ndani ya mtu pasipo Yesu kuingilia kati. Kwa akili zako hauwezi. Haleluya.
Amen.
Kwa akili zako hauwezi pasipo Yesu kuingia ndani yako na kuumba upendo ama na kuuzalisha upendo, hauwezi peke yako mwanadamu. Nakwambia huwezi. Ndio maana hatuwezi kujiokoa wenyewe. Yaani tulishindwa kujiokoa wenyewe, ikabidi Baba amtume nani? Mwanae, ili katika yeye tuokolewe. Haleluya.
Amen.
Ili katika yeye tutolewe katika nini? Katika dhambi, katika uovu, na tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Sasa anasema kwamba kuwa ile 39 anasema hivi, na ya pili yafanana nayo. Tuko pamoja?
Amen.
39. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi.
Yako.
Wangapi wanatimiza hilo ya kwamba nampenda jirani kama nafsi yangu?
Wangapi hapa? Mungu atusaidie. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Na Yesu akaingilie kati, haleluya, akatengeneze mazingira, tukawapende ndugu zetu, marafiki zetu, jirani zetu kama nafsi zetu wenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ya kwamba na ya pili ndio hii. Yesu anasema na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Anayemchukia jirani, huo upendo wa kiungu haujumbika ndani yake.
Amina.
Jirani amelala njaa, wewe ndani una chakula, unajua kabisa jirani amelala njaa, afu unajikausha. Haleluya.
Amina.
Jirani amelala njaa, unajua kabisa amelala njaa na hana chakula, unajikausha kabisa, alafu unajiita kuwa nimeokoka, unajiita kwamba ninasali, nampenda Yesu. Hapana, umpendi Yesu. Utampendaje Yesu usiyemuona? Wakati jirani yako unayemuona umpendi, alala njaa unamwangalia. Yesu usiyemuona utaweza? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yesu usiyemuona utaweza? Mungu usiyemuona utaweza? Kama jirani mtu kama wewe, mwenye macho kama wewe, mwenye masikio kama wewe, mwenye miguu kama wewe, mwenye mikono kama wewe, unajua kabisa mama fulani amelala njaa, na wewe chakula ndani unacho, si kwamba hauna hela, unayo ndani kumsaidia. Haleluya.
Amina.
Watoto wake unajua sasa watoto wake mama fulani leo hana kitu ndani, ana watoto, wewe ndani unacho. Ila ule msemo kwamba kila mtu apambane na hali, lakini kwa walokole tunakataa. Haleluya.
Amen.
Kwa walokole hiyo haipo, ya kwamba kila mtu apambane na hali yake. Kwa mtu ambaye ameokoka na kukatalia,
Amina.
hakuna. Kama ni hivyo basi Mungu akasema hivi, wewe mwanadamu pambana na hali yako, simtumi mwanangu na mimi. Haleluya.
Amen.
Angesema hivyo na mimi, Yesu mwanangu usiende kwa wache tu wenyewe, wao wenyewe wajipiganie. Nani angeweza sasa hivi? Wakati zamani ilikuwa mpaka mtu tutoe sijui mbuzi ngapi. Leo kuku wenyewe shida tu, kuku wa kufuga nyumbani shida. Tungetoa wapi mbuzi wa kumtoa sadaka kwa dhambi zetu? Tusingeweza leo. Ila Mungu kwa upendo wa ajabu akamtuma mwanaye.
Amina.
Hatugaramiki tena kama zamani. Wakina Ibrahimu mpaka watoe sadaka, wakina Musa, kina Haruni mpaka watoe sadaka ng'ombe, mbuzi. Leo hata mbuzi hauna, kuku wenyewe hauna, ungetoa nini jamani?
Amina.
Kwa ajili ya hapo ni peke yako, bado na watoto timu kama watoto 10 au zaidi ya 10, ungetoa nini? Si ungekufa katika dhambi tu. Kwa Mungu akaona si vyema, akamtuma mwanawe nini ulimwenguni, ili tupate kuokolewa, tupate kuwa huru, tupate kufunguliwa. Sasa uwezo kanaambia na kuambia wako walokole wengi, wako walokole wengi, akwambia wanashindwa hata na wapagani wasiomjua Mungu.
Amina.
Nakwambia kabisa, wako kabisa walokole wengi makanisani wanena kwa lugha, makanisani wanabubujika, wanasema Roho Mtakatifu amefurika, lakini tazama matendo yao, tazama matendo yao, tazama njia zao.
Amina.
Hata mpagani asienda kanisani anawashinda. Haleluya.
Amina.
Mimi wanawaambia swala la kuokoka ni swala jingine. Yaani swala la kusema kwamba mimi nimeokoka pasipo kukubali kulipa gharama, huwezi. Hauwezi. Pasipo kukubali kulipa gharama hauwezi. Ndio maana Yesu akasema hivi, atakaye kunifuata nyuma yangu ajikane kwanza nafsi yake yeye mwenyewe, au bebe msalaba wake na nifuate kila siku. Kwa kuna mazingira ambayo itakupasa ukubali kuhatarisha hata maisha yako mwenyewe kwa ajili ya Yesu. Utaweza?
Amina.
Eh? Kuna wakati ambao itakupasa ukubali kuyahatarisha maisha yako kwa ajili ya Yesu. Utakubali? Kama tu njaa imekufanya ukose ibada, kama tu njaa imekufanya ukimbie wokovu, je, kifo? Kama tu kodi ya nyumba imekufanya ibada ya Jumapili ukose, ya kwamba nimekosa kodi, siendi ibadani leo, nikatafuta watu wamelala njaa, siwezi kwenda ibadani, watu wangu wamelala njaa. Haleluya. Kama mambo madogo tu ambayo hujaguswa hata tone la ngumi, kofi la mtu halijakufikia, ngumi haijakufikia. Wakina Paulo walipigwa mpaka mawe, lakini baada hapo wakainuka, wakaingia mahekaluni, wakahubiri Injili wakisema kwamba imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi sana.
Amina.
Wakazidi kuwaimarisha wengine, wakasema haya mnayoyaona makovu ni kwa sababu ya ufalme wa Mungu, na kila mmoja atapita katika haya.
Amen.
Unaposema kwamba nimeokoka, lazima ukubali kulipa gharama. Kuna gharama lazima itakupasa kuzitoa tu, hiyo haipingiki.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na upendo wa kimungu unapokuwa ndani ya mtu ndio ambao unamwakilisha huyo mtu, ya kwamba kweli mtu ana wokovu halisi, kweli ndani yake Kristo ameumbika, kweli ndani yake Yesu ameumbika, kweli ndani yake Yesu amezaliwa. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Hilo ni jambo la kwanza, hilo ni jambo la kwanza. Lazima upendo wa kiungu uwe ndani yako. Leo wapendwa kwa wapendwa wanachombezana maneno kwa viongozi wa kanisa kwamba mama fulani hivi na hivi na hivi, maskini wa Mungu atakuna. Haleluya.
Amina.
Maskini wa Mungu hakuna. Anampakazia maneno, anamsemea maneno, lengo amchafue. Haleluya. Kwa kiongozi wa kanisa.
Amina.
Yaani imejikuta sisi kwa sisi tunakuwa tuna vita ndani ya makanisa. Haleluya.
Amen.
Sisi kwa sisi tunakuwa tunasema ndani ya makanisa. Tunapokosa upendo, upendo wa kiungu unapokuwa ndani yako, hauwezi kumsema mwingine vibaya.
Amina.
Hata kama amekosea, utatumia hekima ya kumuonya. Haleluya.
Amen.
Utatumia hekima ya kufaje? Ya kumuonya, wala si kwenda kumsema kwa kiongozi ndani ya kanisa. Hilo ni jambo la kwanza. Upendo wa kimungu lazima uumbike ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tena haraka haraka, maana naona wingu letu. Tukasome Yohana 15. Yohana 15. Sasa kama tutamaliza zote. Yohana 15. Yohana 15. Yohana 15. Yohana 15. Yohana 15. Yohana 15. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15. Sura ya 15. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 15. Tuko pamoja? Tumefika wote? Tumefika wote? Kitabu cha Yohana sura ile ya 15 ule mstari wa 9 mpaka 13. Yohana Mtakatifu. Tayari nitasoma kwa haraka haraka. Nasema hivi: kama vile Baba alivyonipenda mimi nami, mstari wa 9, mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Hapa ni Yesu asema kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Yesu anaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Haleluya. Anasema mstari wa 10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. 12, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Yesu anasema hivi, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda mimi. Haleluya. Kwa lazima tupendane kama Yesu alivyotupenda. Haleluya. Lazima tupendane. Lazima mwingine amjali mwingine. Lazima mwingine amwangalie mwingine. Haleluya. Yesu anasema mstari wa 13 anasema hivi, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi namna hii wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Haleluya. Kwa lazima tulijue kuna mambo ambayo mengi Mungu anataka kuyatenda juu ya maisha yetu. Kuna vitu ambavyo vingi Mungu anataka kuvifanya juu ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunapoona tumeshindwa, tusitumie akili zetu, tuende mbele za Bwana. Haleluya. Tumwambie Mungu, hili limetushinda. Haleluya.
Amen.
Dhambi imenishinda, uovu umenishinda, nisaidie niuache.
Amina.
Sasa wengine wanazama, hawajui kabisa anazama kwenye ulevi, amekaa kimya. Yesu hata kujaja kutoe. Petro mwenyewe alipoona anazama akasema, Yesu nishike mkono. Yesu akamtoa kwenye nini? Kwenye maji. Akatembea na Yesu. Sasa kuna wengi wao wanazama katika ulevi, wanazama katika uzinzi na wamekaa kimya. Ya kwamba Yesu ananiona. Yesu anataka umwite.
Baba, naomba katika hili nisaidie. Dhambi ya ulevi natamani kuiacha lakini nashindwa, Yesu nisaidie. Dhambi ya uzinzi natamani kuiacha lakini nashindwa, Yesu nisaidie. Haleluya.
Amen.
Yesu alikuja kwa ajili yako wewe, alikufa kwa ajili yako yeye wewe mwenyewe. Yesu sana anasema kwamba kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee.
Amen.
Yesu yupo ila ili wewe usipaje usipotee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu yupo ili wewe usipaje usipotee. Haleluya.
Amen.
Anasema katika Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Uwezo manake ni nguvu ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipokuja akafa msalabani akatupa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu aliye hai. Sasa unapoona kuna kitu fulani kinakusumbua ndani yako ambacho akimpendezi Mungu, kuna wengi wao wanatamani kuacha umbea, kuacha dhambi fulani, lakini wanashindwa. Haleluya.
Amen.
Wanashindwa kwa akili zao, lakini yuko Yesu aliyeushinda msalaba.
Amen.
Yuko Yesu aliyeshinda dhambi, ili ukimwamini yeye akupe uwezo ama nguvu ya kushinda dhambi. Haleluya.
Amen.
Kwa lazima hilo ujue kabisa ya kwamba sitaweza kushinda kitu hichi kwa akili zangu pasipo Yesu.
Amen.
Haleluya. Sitaweza kushinda jaribu hili kwa akili zangu pasipo Yesu kuingilia kati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna awezaye kuishinda dhambi pasipo Yesu kuingilia kati. Hakuna awezaye kushinda ubaya pasipo Yesu kuingilia kati. Hakuna. Usifikiri wote waenda vilabuni, wala vilabuni, wala magesi wanapenda. Kuna wakati wanajuta, atamani aache, lakini anashindwa kwa sababu bado hajampokea Yesu. Haleluya.
Amen.
Bado hajamkaribisha Yesu kwenye maisha yake. Haleluya. Na kuna wengi wao wamo kanisani, anaona aibu kumfuata mtumishi wa Mungu, kumwambia mtumishi wa Mungu, kuna dhambi hii, ninaomba unisaidie, nibebe katika maombi. Mtumishi wa Mungu, nifanye nini? Mimi kuna kipindi nilikuwa sioni aibu, namfuata babangu wa kiroho, namwambia babangu wa kiroho, kuna dhambi hii inanisumbua, nimejaribu, nimeshaomba na kulia na kumlia Mungu sana, mpaka afika hatua namwambia Mungu, kama ni hivi Mungu uliniokoa nini? Nateseka hivi, dhambi moja haitaki kuniachia, nashindana nao mpaka wakati nalia kabisa machozi. Nikasema hapana, na baba naye ni mtu kama mimi, acha nimfuate, kwa sababu Mungu amenipa kiongozi, Mungu amenipa baba wa kiroho, acha nimpelekee baba. Kwenye familia, mtoto anaposhindwa jambo anakimbilia kwa baba ama kwa mama. Mama, kuna hili limenishinda, nisaidie.
Amen.
Nikasema ninaye baba, acha nimkimbie babangu wa kiroho. Niambie baba, kuna dhambi hii na hii na hii, nimeshajaribu, nimeomba na kufunga, lakini naona bado. Haleluya.
Amen.
Naona bado dhambi inanitesa. Akanishauri, akanipa maelekezo, mwanangu, fanya 1, 2, 3. Hata mimi hilo jambo nikumbana nalo kipindi cha wokovu wangu, wakati nasimama kwenye wokovu. Haleluya.
Amen.
Usione aibu. Mficha nini? Kifo. Mficha malazi kifo umuumbua. Ili upate tiba lazima uwe muwazi. Ili upate msaada lazima uwe muwazi.
Amen. Amen.
Kwa kuna vitu kwenye maisha yetu sasa vinatushinda kwa akili za kibinadamu. Haleluya.
Amen.
Vinatushinda kwa ujanja wa kibinadamu. Lakini yuko Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Alikufa msalabani kwa ajili yetu. Tukimwendea yeye kwa uaminifu wote, atatupa neema na uwezo wa kuzishinda dhambi. Haleluya.
Amen.
Wa kuzishinda nini? Dhambi. Yuko Yesu. Yuko Yesu.
Amen.
Tumebaki na maumivu ndani ya mioyo. Tumebaki na mashaka na hofu ndani ya mioyo yetu kwa kutokuwa wawazi mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Tumejikuta tunashindwa kufika mahali ambapo Mungu amekusudia tufike kwa sababu ya kumwogopa. Yamkini kimweleza huyu atanisema. Hapana. Kuna watumishi ambao Mungu amewaweka, mfuate, usiogope. Mwambie kuna hiki na hiki kinanishinda, nisaidie mtumishi wa Mungu. Kwa sababu Mungu amemweka mbele hapo kwa ajili yako wewe, akusaidie, akupe mwangaza, kama anavyosema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Sasa yule Mungu ameweka kama nuru kwako, akumulikia kwenye giza. Haleluya. Na giza ni dhambi, nuru ni wokovu ama uzima wa milele. Kwa Kwa ukisoma mahali katika maandiko matakatifu ama katika Biblia takatifu, giza inaashiria dhambi, sio giza la usiku. Haleluya.
Amina.
Giza inaashiria nini? Dhambi. Sasa nuru ikiangaza, giza linafanyaje? Linakimbia. Kwa hiyo jambo la kwanza kama nilivyosema, upendo wa kiungu. Ukiwa na upendo utakubali ugawane na mwingine. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na upendo utakubali mkate mmoja mugawane hata slice ngapi ngapi mle wote. Ndani yako utashuhudia kwamba hicho unachokifanya unakosea. Dhamiri na kuhukumu kwamba mtazame mwenzio, wewe unakula na shiba ile pale analala. Hutaweza. Ndani yako utahukumiwa. Utabeba chakula, utampekea naye hali. Haleluya.
Amen.
Wewe umelala ndani pazuri, unaona mama fulani amefukuzwa labda kodi au amefukuzwa kodi, hautokubali. Utamsaidia, utamhifadhi. Haleluya.
Amen.
Kuna mfano mmoja Yesu akautoa. Alikuwa akifundisha, watu wamekusanyika, wamemzunguka. Akasema hivi, kuna mtu mmoja alikuwa akielekea safarini, akafika sehemu akapigwa na majambazi, wakamnyang'anya, wakaweka na majeraha, akawa barabarani. Akapita akasema, wa kwanza alipita alikuwa ni mzee wa kanisa, akapita akamwangalia akaenda. Wa pili akapita akasema alikuwa sio ni kuhani ndani ya kanisa, akaenda akumsaidia. Akapita watatu, alikuwa ni mfanyabiashara. Ndio naye asema haya, mfanyabiashara. Lakini mzee wa kanisa alipita akaenda, kuhani alipita akaenda, ila mfanyabiashara asiyemjua Mungu alipomwona yule mtu akasimamisha punda wake, akambeba, akampakia, akaenda naye. Akafika sehemu, Biblia inasema kwamba alipompakia akamsafisha vile vidonda. Na baada hapo akafika sehemu akamkabidhi kwa mtu, akasema huyu mtu naomba umtibu alale hapa, nikirudi nitalipa gharama zote. Yesu akauliza swali, kati ya wale watatu yupi alitenda vyema? Akatokea mtoto mdogo akajibu akasema ni yule watatu aliyemsaidia. Mtoto mdogo alijibu, si mtu mzima, ni mtoto mdogo kama yule hapa alijibu aliuliza swali hapa. Akasema yule watatu ambaye alimchukua akamsaidia ndio alitenda vyema. Sasa ya kwamba hawa makuhani na wale wazee wa kanisa waliopita walikuwa hawana upendo kiungu ndani.
Amina.
Walijiangalia kama wao. Ila yule mfanyabiashara hata kama alikuwa sijui kama alikuwa anasali, lakini akaona hapana, huyu ni mtu kama mimi, akambeba. Ndivyo jinsi ilivyo wapendwa, leo wengi makanisani tunashindwa na watu ambao wasiomjua Mungu. Tunashindwa. Na unajitamba mbele za watu kuwa nimeokoka na mpenda Yesu, lakini matendo yako watu wakiangalia wanashindwa tu kukwambia mbele yako, watakusema pembeni, waweza kuongea, huyu mama fulani ameokoka, ameokoka wapi? Mmoja. Unajua kuna vitu ambavyo tunavifanya si vyote. Wewe juze mchawi analoga usiku saa 8, lakini watu wanajua wanamjua mama fulani ni mchawi. Wamemjuaje? Yaani saa 8 wewe umeshalala, lakini bado anajulikana tu mama fulani ndani ya mtaa ni mchawi. Na kweli kufuatia kweli ni mchawi kweli. Wamejuaje? Na analoga usiku na ndi gizani. Tena katika ulimwengu wa roho, sio kimwili hivi. Kile watu wanamjua. Wewe ambaye unaitenda wazi wazi, guest unaingia wapi, kule unakoingia unakoenda, kumbuka kuna watu kama wewe wanakuona, wengine wanakujua, si mama fulani. Na hivi nakuwa. Yaani huwezi kukuficha uovu chini ya jua. Haleluya.
Amina.
Hilo lijua kabisa. Kwa upendo wa kiungu unapoumbika ndani yetu, tunakuwa na wokovu halisi. Haleluya.
Amen.
Tunakuwa na wokovu halisi ambao watu wengine wakituangalia wanatamani kutuiga, wanatamani kutufuata. Hivi mfano shuleni, mtoto ambaye huwa anafanya vizuri katika mitihani, katika masomo, wanafunzi wengi huwa wanamtamani, si ndivyo jamani?
Amina. Amina.
Au kwenye mtaa fulani atoke tu mtu mmoja ana mafanikio, kila mmoja atamtamani kwamba baba fulani ana mafanikio, anaongeza na juhudi za utafutaji. Haleluya. Sasa utakapoonekana kwamba wewe umeokoka katikati ya watu ambao hawajasimama kwenye wokovu, wengi wao watakutamani kwamba tamani niwe kama fulani fulani, mbona anaishi maisha mazuri, fulani mbona anakaa watu vizuri, fulani mbona anagombana na watu, mbona fulani yuko hivi na hivi. Wengi watatamani. Haleluya.
Amina.
Wengi watatamani. Nitakupa maandiko hayo, utasoma tu mwenyewe, yako mengi sana. Andika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hapa ni Mtume Paulo, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hapa ni Mtume Paulo anasema, Nijaposema kwa kila lugha za malaika, si ndivyo jamani? Na nikafanya unabii na nini, ila kama sina upendo mimi si kitu. Hapa Mtume Paulo anasema hata nikihamisha milima hii ikahama milima, nikatabiri sana, ila kama sina upendo ndani yangu wa Mungu, mimi si kitu, utumishi wangu si kitu. Haleluya!
Amina.
Kwa upendo ni wa msingi sana. Andiko jingine, waraka wa kwanza wa Yohana, anayeandika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili ule mstari wa 9 mpaka 11. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili ule mstari wa 9 mpaka wa 11. Hapa nikasome kwa ufupi, afu tutahama tutaenda kwenye pointi nyingine. Waraka wa kwanza wa Yohana, wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Ukitoka waraka wa Petro unaingia waraka wa Yohana sura ya pili mstari wa 9 mpaka 13. Tumefika wote? Nasoma kwa ufupi hapa kidogo. Anasema hivi, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Tasimama kidogo hapa. Ni Mtume Yohana anasema yeye asemaye kuwa yuko nuruni na wakati anamchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Manake nuruni ni katika uzima nini wa milele, na gizani ni katika ufalme wa nani? Wa shetani. Sasa anasema mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu, lakini kama anamchukia ndugu yake, maandiko yanasema hivi, mtu huyo yuko gizani hata sasa. Nitaendelea mstari wa 10. Anasema hivi, yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. 11, bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala ajui aendako, kwa sababu giza imempofusha. Haleluya.
Amina.
Yeye anayesema kwamba nampenda ndugu yangu alafu anamchukia, maandiko yanasema kwamba yuko katika nini? Katika giza. Kwa lazima tuyatathmini maisha yetu jamani. Tunamtumikia Mungu. Kumbuka kila jambo unalofanya lina faida yake na hasara yake. Kila jambo unalofanya kwenye maisha yako, kumbuka lina mshahara wake. Apandacho mtu ndicho avunacho. Haleluya. Apandacho mtu ndicho avunacho. Ulimwengu wa sasa na dunia ya sasa na maisha ya wengi ya sasa, wakijiona, wakijitazama, wanakuwa wako salama. Haleluya. Ila ukiwatazama hawako salama. Haleluya. Hawako salama. Yatathmini maisha yako tangu umeanza kujitambua mpaka sasa. Haleluya. Tangu umeanza kujitambua mpaka sasa, kuna kipi ambacho Yesu akija kesho utamuonesha kwenye paradiso? Yaani utasimama mbele Yesu kwamba Yesu, na mimi nifanye hiki. Haleluya. Uliponipa neema ya wokovu nikaokoka, na mimi Yesu nimefanya moja mbili tatu. Kipi? Haleluya. Yesu anasema hivi, kuna heri gani mtu akaupata ulimwengu wote lakini akaipoteza nini? Akapata hasara ya nafsi yake. Hayo unayoyaona utayaacha. Haleluya.
Amen.
Nyumba unayoiona, sabufa TV ndani nagonga miziki, ukienda rafiki yangu unaibeba yote. Unakoenda uenda kama wewe. Na kuna njia hizi, kuna njia ya ziwa la moto, njia ya uzima wa milele. Sasa matendo yako ndio yataamua. Yaani matendo mtu ndio hakimu ya kwamba wewe unastahili apite hapo, na sio Yesu. Yesu hapana. Yesu anasema hivi, maneno ninayowahubiria leo ndiyo yatakao wahukumu ninyi, sio. Haleluya. Yule tajiri akawa Cha Ibrahimu akifurahia na kusherekea. Haleluya.
Amina.
Yule tajiri akatamani hata tone la maji lianguke, akimwambia Lazaro, dondosha tone la maji tu, anateseka ndugu yangu. Ndipo Ibrahimu akamjibu kwamba kuwa Lazaro akasema kwamba hapa tulipo kuna shimo kubwa limetutenga sisi na ninyi, hata hatuwezi kusogeleana. Basi akasema basi nakuomba tuma watu waende duniani huko, na ndugu zangu nimewaacha huko, nimeacha mke wangu, wanangu, wadogo zangu, kaka zangu, wazazi wangu, mkawaambie wasije kuliko mimi pabaya, watengeneze maisha yao. Ibrahimu akamjibu hivi, hata kama akatoka mtu akaenda kule hawezi kumsikia. Huko wanao wakina Ibrahimu, wakina Elia, wakina Elisha, watumishi wa Mungu wapo, wawasikie wao. Kama wasiwasikia wao, hakuna mtu atakayeenda atakayemsikia. Haleluya.
Amina.
Kwa lazima utathmini maisha ulionayo, maisha unayoishi. Usiishi kwa ujanja ujanja. Kwa Yesu kuna ujanja. Utafanya ujanja kwa mtu mwingine, lakini kwa Yesu huwezi kufanya ujanja. Haleluya.
Amina.
Utamdanganya mtu mwingine, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Mungu utamdanganya nini? Wakati mawazo yako anayajua, unawaza nini? Utamficha nini? Lakini jirani mpaka aone umetenda ama umesema. Ila Mungu kile ambacho unakiwaza kabla hujakitenda ameshakijua. Anamkemea Kaini, anamwambia tazama, dhambi iko mlangoni, nayo inakutamani kama nini, lakini imekupasa kuishinda. Hapa Kaini alikuwa hajamuua ndugu yake Habili bado, ila Mungu alijua kwamba kuwa anawaza kumuua ndugu yake, akamkemea, akamwonya, akamwambia tazama mwanangu, dhambi iko mlangoni, nayo ya kutamani sana, lakini imekupasa kuishinda. Lakini Kaini kwa kiburi na jeuri hakusikia sauti ya Mungu, akamua ndugu yake, na baada hapo akalaniwa. Haleluya, akalaniwa na Mungu. Kwa hiyo maisha tunayoishi, yale ambayo tunafundishwa na watumishi wa Mungu, tuyashike na kuyatendea kazi. Ipo siku tutayatamani kuyasikia ya kwamba natamani hata mtumishi wa Mungu nimsikilize au muone tena, maana Mungu anasema nyakati za mwisho ataleta njaa si ya chakula, ataleta kiu si ya maji, bali njaa ya kusikia neno lake. Haleluya.
Amina.
Ataleta njaa ya kusikia nini? Lake. Kwa wakati wa sasa ndio wakati wa nini? Wa kuokoka sawa sawa na kumshikilia Yesu na kumpenda Yesu. Haleluya. Kama kuna dhambi inakushinda, msihi Mungu, mwambie Mungu, natamani kuwa na upendo na wengine, lakini Mungu mbona nashindwa? Haleluya. Kwa sababu sisi sote tumetoka kwenye asili ya dhambi, baba zetu, bibi zetu, babu zetu. Haleluya.
Amina.
Waliotutangulia walikuwa wakiabudu miungu, walifanya maovu, machukizo mbele za Bwana. Kwa zile roho zinatufuatilia sisi. Haleluya.
Amina.
Ule uovu wa baba zetu unatufuatilia sisi, lakini yuko Yesu, tukimweka wazi na kwamba Yesu kuna ile, natamani kumpenda huyu, natamani kukaa na huyu vizuri, natamani niishi na huyu, lakini Yesu nashindwa. Haleluya. Naomba nisaidie, nisaidie Yesu, maana ulikufa msalabani kwa ajili yangu, uliangikwa msalabani, ukateswa mateso yote, ili mimi leo niishi maisha ya utakatifu. Naomba Yesu nisaidie.